Nakutana na moja wa makocha wa timu ambazo zimekipiga hapa leo,
Mimi nashukuru Mungu kwanza kwa mchezo wa leo. Mimi jina langu naitwa Osman Isa.
Osman Isa.
Yeah, Osman Isa.
Ehe.
Mimi ni kocha wa timu Academia, Soka Academia ya Dumila.
Ya Dumila.
Niko namshukuru Mungu kwa ushindi wa leo, kupata ushindi kwamba muda mrefu sana tulikuwa kidogo tumepotea hata matokeo kwa hatuna, lakini tulipoambua hii ligi basi tukabidi tukaitana, tukarudi kwenye kikosi.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya ushindi wa leo na hatimaye yake kwamba hivi hivi siku hizi hizi na hatimaye kwamba tutaweza kuchukua ushindi wa hapa au kuchukua kombe hili la linachoweza kushiriki hapa.
Aha.
Yeah.
Nadhani mwanzo hapo sikukupa pongezi, lakini labda kwa sasa nikupe pongezi kwamba kumbe ndio ile timu ambayo imeshinda goli mbili.
Naam. Naam. Yeah, sawa sawa.
Ehe.
Yeah.
Wapinzani wenu walikuwa watu wa aina gani?
Kwa kweli wapinzani wetu kwa kweli kipindi cha kwanza walicheza uzuri, waliodominate mpira kipindi cha kwanza mpaka dakika 35 walikuwa ni bora, wamepoteza tu nafasi, lakini sisi of course kipindi cha pili kilipoingia basi sisi tuliweza kukaa vizuri, tukajipanga, tukaandika goli la kwanza kwenye kipindi cha kwanza dakika 40 ya kwanza kwanza.
Ndio.
Hatimaye yake kipindi cha pili tuliporudi basi tukapata goli la pili, basi tukasema kwamba sasa nifanye sabu, nikarejesha watu wakazuia, basi tukatengeneza block kila sehemu, basi hatimaye yake tumeshinda mechi ya leo.
Unafikiri wapi mliwazidi nani wapinzani wenu?
Kwa kweli kusema kweli kwamba zaidi kwamba viungo walikuwa ni wazuri, walikuwa upande mmoja walikuwa hawachezeshi mipira kwa kila mipira tunawapokonya, tukipokonya sisi tunaingia kwenye goli lao, basi tumetumia nafasi zetu zile ambazo tulizopata tumetumia. Lakini hata hivyo nafasi bado tumepoteza nyingi sana. Lakini nitalifanyia kazi hilo swala na jopo langu la ufundi limeona tutafanya kazi pamoja, tutashirikiana hasa kwa muda huo.
Ndio. Aha.
Naam.
Kwa michezo ijayo kikosi chako umekipanga vipi?
Naam. Naam. Sawa. Sawa, nashukuru mwandishi wa habari kwamba unaniuliza swala ambalo ni zuri sana na vile vile kwamba nitafanya mabadiliko kwenye kikosi changu haswa upande wa ufungaji, na kikubwa zaidi kwamba nitafanya masawazisho upande wa midfield.
Ndio.
Hapo nimeona ndio makosa mengi yamefanyika.
Aha.
Naam.
Unawaahidi nini watazamaji wa Asili TV Online, wapenzi mashabiki wa mpira huu wa kata ya Dumila?
Watu wa Dumila. Okay. Sawa. Mimi naahidi kwamba zaidi kwamba washabiki wa Dumila kwanza na washabiki wote wa Dumila hasa kwamba wategemee kwamba watapata ushindi na watapata bingwa hapa kutokea hapa hapa Dumila. Ni sisi soka Dumila Academy. Lakini mapenda wa zaidi kwamba watuunge mkono 80% au 100% watuunge mkono, kwa sababu tunakokwenda safari refu, tutakwenda leo utapangiwa hapa, kesho utapangiwa Arusha, kesho kutwa utapangiwa wapi. Lazima kwamba natumai yako kwamba watuunge mkono kwamba kucheza vizuri.
Mfuko uwepo.
Wala mfuko zaidi.
Mfuko zaidi.
Watusaidie kwenye masuala ya mifuko.
Sasa na kuhusiana na hilo kwamba unaoneje kwamba mkipita huku na kule kuweza kuwapata wadau sasa, make Dumila ina wadau mbalimbali.
Naam. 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 Naam, naam. Naam. Sawa sawa.
Ehe.
Sawa sawa.
Mkiwafikia hawa.
Naam. Sawa, ni hivyo, ni kama ulivyosema mwandishi wa habari kwamba lengo kwamba tuwafike wadau, na wadau wote hawezi kukufikia kama hawajakuona kwamba unafanya uzuri.
Aha.
Ili utapofanya uzuri ndio wadau watasema kwamba sasa tunatoa kitu fulani kuipa timu fulani ya Dumila.
Ni kweli.
Mimi naamini kwamba wadau mwaka huu waje waingie siku tutoa Dumila kwanza. Lazima waje tupate watu wengi ili watuone, ili na sisi waweze kutusaidia. Hata kitu tunaenda kuwaomba ili watusaidie. Kwamba mpira unahitaji fedha.
Ndio.
Bila fedha huwezi kufanya lolote.
Washabiki unawaambieje?
Naam. Washabiki mimi naambia kwamba nawaahidi kwamba ili kombe au hii ligi kwamba nitakwenda kuchukua ushindi. Hakuna sababu. Sijui hapa ni sasa kama Anfield. Ukifika hapa umefika Anfield. Hakuna sababu usitoke hapa. Lazima ufungwe.
Unasemea wao kushiriki katika uwanja huu, yani kujitokeza kwao.
Ya, wawingi. Kwa mimi nasema kwamba wao wafike wawe wengi ili tushangilie kwamba asitoke mtu, kwa sababu wao ndio wachezaji wa 13 watakuwa wakiwa wengi.
Ndio.
Sisi wa 11 sawa, lakini wakiwa wao watakuwa wa 12. Sasa mimi natumai kwamba wafike wengi ili sote tushinde sisi.
Sawa sawa.
Aha.
Nakushukuru sana kocha.
Naam, asante sana bwana. Asante.
Shukrani sana.
Asante sana, asante.
Nimekutana na msemaji wa timu ya
Ya Dumila Soka Academy.
Aha, ni msemaji wa timu ya Dumila Soka Academy ambaye yeye ni msemaji wa hiyo timu. Tumsikilize ana lipi la kuweza kuzungumza kutokana na timu yake ya Dumila Soka Academy.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wepesi kwa kucheza mashindano haya mpaka kufikia dakika 90 na kufanikiwa kushinda goli 2. Hakika kwanza namshukuru Mungu kwa hilo, na kikubwa zaidi mechi ya leo tulikuwa tunaomba ushindi na kweli tumeshinda kwa ushindi mzuri, sio kubahatisha, maana kushinda goli 2 sio poa, ni ushindi mzuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mashindano haya kuisha salama.
Labda wapenzi watazamaji wetu wa Asili TV Wengependa kukujua pia kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdalla Saidi Maswago, ni mkazi wa hapa Dumila na ni msemaji mkuu toka timu tunaiunda mpaka kufikia hatua hii.
Aha.
Naam.
Ukiwa kama msemaji, nadhani ndio pia mhamasishaji wa timu ya Dumila Soccer Academy, lakini pia ndio mwenyeji pia, si ndio?
Naam. Ndio. Ndio. Bila shaka.
Ehe. Kama mwenyeji, mashabiki unawaambia nini kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kuhudhuria hii ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa?
Naam. Cha kwanza kabisa cha kuambia mashabiki waje, kwa sababu haya mashindano yamekuja katika eneo letu na lengo kubwa kuinua vipaji. Kwa hiyo mashabiki mnapokuja, manake tayari mnaunga mkono mashindano na mnawasupport timu, na timu manake itakuwa na motisha kwamba mashabiki wetu wanatusapoti, na sisi kwa namna moja ama nyingine tupambane na tuoneshe vipaji vizuri, na ili nao wapate kuburudika kuona mpira. Maana mpira bila mashabiki si lolote. Na ndio maana sisi tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, na tutaonesha michezo vizuri na tutashinda kila mechi na tutapambana kwa juhudi zote.
Naona umeondoka hapa leo ukiwa kifua mbele, si ndio? Baada ya ushindi mnene.
Bila shaka, yani nafurahi sana. Yani leo wameenda kulala na viatu, sisi tunaenda kulala na ushindi.
Wapinzani wenu ambao ni China Estate, mliwawini wapi?
Naam. Bila shaka. Kikweli kabisa tumeweza kuwawini kuanzia kwenye midfield pale katikati. Sababu wao mipira yao mingi, maana mpira katikati kukaa kubovu, basi ni rahisi sana watu kuja kwenye kushambulia. Sasa sisi pale katikati tuliwawini sana namba 6 na namba 8 na namba 10 yetu kwenye viungo pale tuliwakaba vizuri, na ndio maana tulikuwa muda wote tunawachezea nusu uwanja, na kweli tumewachezea nusu uwanja, na kwa sababu wachezaji wamesikiliza maneno ya kocha jinsi alivyowapangilia na wamesikiliza kile ambacho wamefundishwa na kocha, na ndio maana tukaanza kuwashambulia mwanzo mwisho, na mlivyoona cha kwanza, cha pili, japokuwa tumekosa magoli mengi ila kutokana na forward wetu na kocha atalifanyia kazi lile kwenye mapungufu ya pale kwenye forward, lakini kwamba tumewawini vizuri kuanzia katikati mpaka mwisho, na ndio maana hata huku kipa alikuwa hapati shida kwa sababu muda mwingi tunashambulia tu wao. Naam.
Aha. Sasa katika mechi hizi zijazo, unataka kuniambia kwamba timu yako imejipangaje?
Kuanzia kutokana na mechi ya leo tumeangalia madhaifu madogo madogo ya wachezaji moja moja, na mwalimu ataenda kuyafanyia kazi na watawapanga vizuri wachezaji, na ili kuhakikisha mechi ijayo tunashinda, maana tumepanga mechi zote tushinde. Yaani kwetu sare ni mwiko. Kwa hiyo kulingana na mchezo ambao tumeona walimu wangu, basi tutaenda kufanyia kazi na kisha tutashinda mechi ijayo, tutacheza mpira mzuri tofauti na huu zaidi.
Aha, labda wakumbushe tu mashabiki nani, wapenzi watazamaji wa Asili TV Online majina yako.
Majina yangu naitwa Abdalla Saidi Maswago, mimi ni msemaji mkuu wa timu ya Dumila Soccer Academy na naujua mpira. Bahati nzuri mimi nilishacheza mpira. Kwa hiyo najua mpira na naongea vitu vya mpira kwa lugha nzuri ya ambayo inahusu soka. Naam.
Nakushukuru sana.
Asante sana mwandishi wangu.
Asante sana kwa wakati wako.
Tuko pamoja mwandishi.
Asante.
Sasa.